Hapa ninapokuambia, jana ilikuwa sherehe yangu, lakini nikashindwa hata kuvua shela, nikasema ngoja niende huko huko. Yaani nimelala sina amani, eh? Yaani kila siku ni wababaifu. Sasa akikuona wewe leo hawatasumbua kunipa vitu vyangu. Hadi humu ndani. Hadi! Kuna nini nini? Kuna nini nini? Haya, shoga yangu wewe. Yaani ninapokuambia afande, mimi nimeenda kwa jambo lake huyu, nimerudi saa 11, mwanaume wangu mimi kanipiga, nikavimba hiha kama shavu la bonge. Unanielewa? Shughuli yangu anasema eti na matatizo. Hii matatizo unayajua wewe? Wenye matatizo anakaa nyumbani. Nipe vitu vyangu niondoke. Nipe. Usimtilie huruma. Hapana. Si mkubwa. Na nakwambia hivi, udugu umekwisha. Maana wewe sio fadhila wakubwa nyinyi. Afande twende. Yaani leo inaitwa saba saba. Kila siku kuja kwenye shughuli yangu nabeba vitu vyangu. Hii inaitwa saba saba. Wao wanajipeleka kwenye shughuli za watu hawawezani kwenda. Hadi humu ndani. Yaani nakwambia hivi, nimekosa usingizi. Shogangu, sitaki kuongea sana. Jana ilikuwa shughuli yangu, hujaja, ukajifanya na mambo mengi, naomba nipe vitu vyangu nilivyokutunza, niondoke. Usiongee. Basi umeona? Umeona? Nipe vitu vyangu niondoke. Sitaki kuongea sana. Yaani nikwambie kitu askari. Kati ya watu ambao nilijitoa ni huyu. Unaijua ile nyimbo huku unalia huku unakata nyonga? Unaijua? Ndio kwa udada alichokifanya. Nilikuwa nimefiwa mimi lakini nilikuwa nalia huku nakata nyonga.